Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Israel imesema imewaua wapiganaji wa Hamas na kuharibu miundombinu ya kundi hilo ndani ya ukanda wa Gaza. Kundi la Hamas limeapa kuwa litajibu hujuma za Israel dhidi ya ukanda wa Gaza. Na watu 21 wamekufa kwenye ajali ya moto wa mgodi wa chuma nchini Kazakhstan. Habari kamili. Tel Aviv. Jeshi la Israeli limearifu leo kuwa limewaua wapiganaji kadhaa wa kundi la Hamas kwenye ukanda wa Gaza na kuyashambulia kiasi maeneo 150 usiku wa kuamkia leo. Mkuu wa kamandi ya anga ya jeshi la nchi hiyo Brigedia Jenerali Gilad Keinani amesema ndege zisizopungua 100 zimefanya hujuma mnamo majira ya usiku zikilenga mahandaki, vyumba vya chini ya majengo pamoja na miundombinu mingine ya kundi la Hamas. Sehemu ya operesheni hiyo imehusisha pia wanajeshi wa ardhini waliotumwa kuingia ukanda wa Gaza jana Ijumaa. Hata hivyo, mashambulizi hayo yamekosolewa kwa matamshi makali hii leo na Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki alitaka Israel ikomeshe kile amekiita wendawazimu huko ukanda wa Gaza. Kupitia ujumbe kwenye ukurasa wa mtandao wa X, Erdogan amesema mashambulizi ya Israel yameendelea kuwalenga wanawake, watoto na watu wasio na hatia na kutanua hali dhaifu ya kiutu kwenye ukanda wa Gaza. Gaza City. Kundi la Hamas limeapa leo kuwa liko tayari kujibu kwa nguvu isiyo mfano mashambulizi ya Israel baada ya jeshi la nchi hiyo kutangaza kuwa linatanua kampeni yake ya kijeshi kwenye ukanda wa Gaza ikijumuisha operesheni ya ardhini. Kundi hilo la wanamgambo wa Kipalestina linalotawala ukanda wa Gaza limearifu kwamba wapiganaji wake tayari wanakabiliana na vikosi vya Israel kwenye maeneo ya mpaka kufuatia tangazo la nchi hiyo kuwa litazidisha mashambulizi yake ndani ya Gaza. Mashambulizi hayo ya Israel yamewaua zaidi ya watu 7,000 kwenye ukanda huo tangu yalipoanza mwanzoni mwa mwezi huu kujibu shambulizi baya kabisa la kundi la Hamas la mnamo Oktoba 7. Siku hiyo wanamgambo wa Hamas waliingia nchini Israel na kufanya mauaji ya watu 1400 na kuwachukua mateka mamia wengine. Israel, Marekani na mataifa mengine kadhaa ya magharibi yameliorodhesha kundi la Hamas kuwa la kigaidi. Almaty. Watu wasiopungua 21 wamekufa leo baada ya moto mkubwa kuzuka kwenye mgodi wa chuma nchini Kazakhstan, mkasa ulioilazimisha serikali ya nchi hiyo kutangaza mpango wa kusitisha ushirikiano na kampuni inayoendesha mgodi huo. Hadi sasa hakuna sababu iliyotolewa juu ya chanzo cha moto uliozuka, lakini kiasi waokoaji 40 wametumwa kwenda kuwatafuta wachimbaji wengine 23 waliokuwa ndani ya mgodi wakati moto ulipotokea. Mgodi huu unaopatikana katikati mwa Kazakhstan unamilikiwa na kampuni kubwa ya uchimbaji chuma ya ArcelorMittal ambayo imeandamwa na mfululizo wa matukio ya ajali kutokana na kile maafisa wa Kazakhstan wanasema kuwa ni tabia ya kupuuza kanuni za usalama. Kufuatia mkasa huo leo, Rais Kassym-Jomart Tokayev wa Kazakhstan ameamuru serikali isitishe mara moja uwekezaji wa kampuni hiyo na ianze mchakato wa kuibinafsisha. Washington. Marekani na China zimekubaliana kufanya kazi pamoja ili kuandaa mkutano kati ya marais wa nchi hizo mbili mnamo mwezi ujao. Makubaliano hayo yamefikiwa jana Ijumaa, muda mfupi baada ya Rais Joe Biden wa Marekani kukutana na waziri wa mambo ya kigeni wa China Wang Yi aliye ziarani mjini Washington. Rais Biden amemwalika mwenzake Xi Jinping wa China kuhudhuria mkutano wa kilele wa ushirikiano wa kiuchumi kwa mataifa ya Asia na Pacific APEC utakaofanyika mjini San Francisco hapo mwezi Novemba. Washington imesema itasubiri kusikia kutoka China iwapo Rais Xi atathibitisha kuhudhuria mkutano huo. Biden na Xi hawajawa na mawasiliano tangu walipokutana mjini Bali, Indonesia mwezi Novemba mwaka uliopita. Uhusiano kati ya pande hizo mbili umekuwa wa mivutano katika wakati China ikiongeza kasi ya ushirikiano wake na Urusi katika jitihada za kupunguza ushawishi wa Marekani duniani. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Lewiston, Marekani. Mshukiwa wa shambulizi la bunduki lililowaua watu 18 katika jimbo la Maine nchini Marekani amepatikana akiwa amekufa kwa kile maafisa wa usalama nchi hiyo wamesema kuwa alijipiga mwenyewe risasi. Mkuu wa usalama wa jimbo la Maine Mark Sauschuck amearifu kuwa mwili wa mwanaume huyo aliyetambulishwa kwa jina la Robert Card ulipatikana usiku wa kuamkia leo baada ya msako mkali wa siku mbili uliohusisha mamia ya polisi na idara nyingine za usalama.
Inaaminika kuwa Card ndiye mhusika wa shambulizi baya kabisa la bunduki lililotokea jioni ya siku ya Jumatano kwenye kituo kimoja cha michezo na mkahawa vilivyopo kwenye mji wa Lewiston. Mbali ya vifo vya watu 18, wengine 13 walijeruhiwa. Rais Joe Biden wa Marekani amesema shambulizi hilo limeleta maafa kwa taifa zima na kurejea dhamira yake ya kulitaka bunge la nchi hiyo kuondoa tofauti za vyama ili lipitishwe sheria kali za kukomesha uhalifu wa kutumia silaha. Tehran. Msichana wa Kiiran Armita Geravand amefariki dunia kiasi mwezi mmoja baada ya kudaiwa kupigwa na polisi wa maadili ndani ya treni kwa kukiuka sheria ya uvaaji hijabu. Kifo cha binti huyo mwenye umri wa miaka 16 kimeripotiwa na shirika la habari la Iran mapema hii leo. Msichana huyo aliyezirai ndani ya treni baada ya madai ya kushambuliwa alikuwa hospitali kwa siku 28 chini ya uangalizi maalum. Kisa chake kiliripotiwa kwa mara ya kwanza mnamo Oktoba 3 na shirika linalofuatilia haki za jamii ya Wakurdi ambalo lilisema kuwa alijeruhiwa vibaya ndani ya treni. Hata hivyo, mamlaka za Iran zinaarifu kwa binti huyo aliugua baada ya shinikizo lake la damu kushuka ghafla na zimekanusha madai ya ugomvi uliohusisha kumgusa mwili wake au maneno kati yake na abiria wengine. Kisa cha Armita Geravand aliyekuwa mwanafunzi mjini Tehran kimesababisha hasira nchini Iran na kwingineko na kuibua kumbukumbu ya binti Mahsa Amini aliyefariki dunia mikononi mwa polisi mwaka uliopita kwa madai ya kukiuka kanuni za mavazi za nchi hiyo. Na hatimaye Dhaka. Zaidi ya wafuasi 100,000 wa vyama vikuu vya upinzani nchini Bangladesh wameandamana leo kwenye mji mkuu Dhaka wakimtaka waziri mkuu Sheikh Hasina kujiuzulu. Waandamanaji hao wanataka hatua hiyo ichukuliwe ili kuruhusu uchaguzi huru na wa haki chini ya serikali isiyoegemea upande wowote. Maandamano hayo yanayotajwa kuwa ndiyo makubwa zaidi ndani ya mwaka huu yamevihusisha vyama vya Bangladesh National Party BNP na chama kikubwa cha Kiislamu cha Jamaat el Islami. Takriban polisi 10,000 walisambazwa kuzuia ghasia kwenye maandamano hayo, lakini walilazimika kuwatawanya kwa mabomu ya machozi waandamanaji mbele ya kanisa kubwa la Kikatoliki kwenye kitongoji cha Karail. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Maoni.
Na mpenzi msikilizaji, leo maoni mbele ya meza ya duara yanahamia kusini mwa Asia nchini Pakistan, taifa ambalo kihistoria limejaa mabonde na milima, likishuhudia vipindi vya tawala za kijeshi na kiraia, lakini kwa kiasi kubwa kabisa jeshi lake likiwa hadi leo hii na nafasi kubwa ya ushawishi wa wapi taifa lielekee kwa miaka kadhaa sasa tangu lipate uhuru wake mwaka 1947. Leo tunaziangalia siasa za Pakistan katika wakati ambapo aliyekuwa waziri mkuu Nawaz Sharif amerejea nchini akitokea mafishoni London aliyokuwa amekimbilia kutumikia kifungo kwa hatia za ufisadi, lakini Imran Khan akiwa anaozea jela kwa hatia pia za ufisadi na sasa mashtaka mapya ya uhaini ambayo kama yakithibitika, basi miongoni mwa hukumu zake huenda ikawa ni kifo ama kuzuiwa kabisa kuwania nafasi yote ile ya kisiasa nchini humo.